Kwenye haya maisha nilichojifunza bana, mwaka huu nimekuwa ni mtu niko loyal sana, nasaidia sana watu, nafanya sana kazi kwa bidii, nimekuwa mwaminifu, lakini hakuna kitu chochote kilichonisaidia. Yaani bado ni maskini, napata tu shida, napata tabu, na wale watu niliokuwa nawasaidia bado wanaendelea tu kuniomba, ni kwamba na wao hawajafanikiwa. Sasa ndugu zangu, napenda tu kusema ukweli na waweka bayana, mwakani nitakuwa na roho mbaya tu. Maana roho nzuri haina faida. Wale watu wote waliofanyia wema wamekuwa ni wambea, ni wanafiki, wananisengenya kila mahali. Nimechoka jamani, mwakani Mungu anisaidie afya tu. Yaani nitakuwa tu roho yangu ni mbaya, mchoyo. Yaani mtu akiniomba kitu simpi. Yaani ndio hii, in order me to be successful I have to be stingy. Maana ukiwa mbaili ndio unatoboa. Ukiwa unatoa sana sadaka usitegemee kupata kitu tajiri. Yaani msaada uwe na limit. Maskini ukiendelea kumpa, yani ataendelea kukuomba tu mpaka uishiwe ndo akuhame. Sasa nimesanuka mwakani 2026 sio yule Asumani mliokuwa mnamjua. Nitakuwa nimebadilika kwenye kila kitu. Yaani hata wale ambao nilikuwa nimegombana nao wasitegemee eti nimwasamee. Yaani mwakani ndo naendeleza.